Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekutana tena katika mfululizo na mwendelezo wa darasa zetu za tafsiri za ndoto. Lakini hizi ambazo leo tunakwenda kuzizungumza hapa, ndugu yangu, kama utakuwa unazo na unaziota, basi nikushauri haraka sana waone mashehe, waone maustadhi, waweze kukufanyia kisomo ili ukae sawasawa, kwa sababu ndoto hizi kama utakuwa unaota, basi moja kwa moja inakuwa tayari usheguswa, ushepata na miguso ya kishaitani, ama utakuwa umesharogwa. Kama ndoto hizi inshallah itakuwa ukilala usiku zinakujia katika ndoto, basi chukua tahadhari, kwa sababu sio nzuri na ni mbaya. Kama utakuwa unaziota, basi haraka sana waone maustadhi wakufanyie visomo vya ruqya, waweze kukutibia kwa dua mbalimbali, ili mradi kwamba uweze kuondokana na hali ambayo kwamba leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala. Na leo nataka nikakupe ndugu yangu katika imani ndoto sita ambazo hizi kama utakuwa unaziota wallahi ni mtihani. Na nisikupotezee muda wala nisikulie bando lako, tuingie mwanzo kabisa. Hii ya mwanzo inaitwa alkawabis. Alkawabis. Alkawabis ni nini? Ni ile mtu akawa amelala alafu usiku akawa anaota kana kwamba vile kuna mtu amekuja anamkaba, yani kama vile unakabwa mpaka kupumua unashindwa na kupiga kelele unashindwa. Baadhi ya watu wanasemaga ni jinamizi. Jinamizi ndio hiyo alkawabis. Huyu ni jini wa kichawi ambaye mara nyingi sana huwa anatumiwa na wachawi. Kwa hiyo mtu analala alafu anakuwa anaota kama vile anakabwa, yani mpaka mate hapa hayawezi kupita, anakabwa kabisa, kutaka kupiga kelele vile hawezi. Shekhe wangu, mama yangu, dada yangu, mdogo wangu, kama itakuwa hali hii imeshawahi kukutokea, kama itakuwa ndoto hii umeshawahi kuiota, basi nikushauri haraka sana, nenda kawaone maustadhi, kawaone mashehe wanaokaa nao jirani, wakufanyie kisomo cha dua, kwa sababu hiyo ni jinamizi. Na mtu mwenye kuota ndoto hii, madhara gani anayapata? Hali gani ambazo kwamba yeye zinaweza zikamtokea kwake? Jambo la kwanza, inaweza ikatokea kuferi kwa viungo vyake. Kuferi kwa viungo vyake, ina maana tunasema ile stroke. Anaweza kapata stroke ya upande mmoja, aidha mdomo kwenda upande, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, au mguu wa kulia na mguu wa kushoto, ukapata hali kama hiyo. Kwa mtu mwenye kuota ndoto ya sampuli hii sio nzuri. Ndio maana nikasema atakayeota hii basi haraka sana waone mashehe waweze kumfanyia kisomo. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo anaweza kupata mtu kama huyu. Lakini kingine vile vile anaweza kupata tatizo la moyo kutanuka, moyo kutanuka, ama ikapata tatizo la figo kuferi, au ini kutanuka, ini kutanuka, au akapata tatizo la uono hafifu, yani macho yake, nuru ya macho yake kawa inapotea, bimaana kawa uono wake sio mzuri kwa mtu ambaye atakayekuwa na hali na mazingira ya kuota ndoto ya sampuli kama hii. Kwa hiyo hii, ndugu yangu katika imani, kama utakuwa unaiota au kama ishawahi kukujia, basi haraka na wewe chukua tahadhari inshallah, kwa sababu sio nzuri. Waone maustadhi inshallah, wakupe ushauri na wakwambie kitu gani ambacho kwamba wewe unaweza ukakifanya biidhnillahi taala katika hali na ndoto kama hiyo, kama itakuwa unaiota ama inakujia mara kwa mara. Lakini ya pili, kwa mtu kulala alafu kuota anakimbizwa na mnyama, aidha unakimbizwa na simba, aidha unakimbizwa na nyoka. Yale majoka na kufukuza mpaka inaashiria kama anataka kukugonga hivi, alafu ndio wewe unastuka usingizini. Ama simba na kukimbiza kabla ya kupata, unastuka usingizini, alafu baada ya kustuka unakuta moyo wako unakwenda mbio, mapigo yanakwenda mbio, Ukiona na hali kama hiyo inakutokea ndugu yangu katika imani, elewa kuna mawili hapo. Kama sio kufanyiwa sihiri, basi pengine utakuwa una miguso ya kishaitani. Kwa hiyo kama unayo hii na wewe vile vile haraka sana, basi waone maustadhi inshallah waweze kukufanyia visomo, waweze kukufanyia dua ili uepukane na uondokane na hali kama hiyo, kwa sababu hali hiyo sio nzuri biidhnillahi taala. Hiyo ndoto ya pili katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini ndoto ya tatu, kwa mtu akawa akilala huwa ana tabia ya kuota mapaka, kuota mbwa, kuota ngamia majangwani, kuota simba, kuota mbweha na muda mwingine kuota mapanya. Ndugu yangu, ndoto za panya mara kwa mara, ndoto za paka mara kwa mara, wanakuona wanakupita mbaa labda na kupanda hivi, au unaota kwa sehemu hivi wengi. Ukiona hizi zinakujia mara kwa mara, kaka yangu, dogo wangu, mama yangu, dada yangu, chukua hatua haraka sana, waone maustadhi, waambieni na hali kadha kadha kadha, ili waweze kukusaidia kwa dua na visomo mbalimbali vya kuondosha, kwa sababu hali hii sio nzuri. Kama itashamiri sana hali hii, basi kuna mazingira mbele yanaweza yakakutokea katika hali na mazingira kama haya. Hii ni ya pili. Hii ni ya tatu katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Nafikiri umesikiliza ya kwanza, umesikiliza ya pili, na hii hapa naikwambia sasa hivi ni ya tatu. Na kama utakuwa una swali kuhusiana na hii, unaweza ukanipigia kwenye WhatsApp au ukanitumia message kwenye WhatsApp. Usinipigie wewe, nitumie tu message kwenye WhatsApp ama piga kwenye WhatsApp kuhusu hizi ambazo hizi nimezizungumza hapa, kama ilishawahi kutokea. Na namba za WhatsApp ni 0793 0793 052 052, ama Airtel ni 0785 11 79 76 79, 0785 11 76 mwisho 79. Unaweza ukaniuliza kama itakuwa hali kama hii imesha kutokea. Hiyo ndoto ya ngapi? Ya tatu. Biidhnillah taala tunakwenda katika ndoto nambari 4. Ndoto nambari 4 ni pale mtu anapolala kisha ikamfikia hatua akawa anajitafuna, anatafuna sana meno katika usingizi. Yaani kalala lakini anatafuna sana meno usingizini. Na hali hii mara nyingi sana inawatokea sana watoto wadogo, lakini si watoto, muda mwingine hata watu wazima inawatokea hali kama hiyo. Kama hali kama hii inakutokea, basi ni dalili kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri. Kwa hiyo chukua hatua hiyo kama hali kama hiyo inakutokea. Na kama mazingira kama hayo pengine binafsi imemtokea mwanao, basi vile vile unaweza kuchukua hatua kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto wako, kwa sababu hiyo hali sio nzuri na hiyo hali ni mbaya. Mtu akiwa katika mazingira kama haya, na hii kama itakuwa inamrejea mara kwa mara, manake mwanao amefanyiwa sihiri, yani amerogwa, au la basi atakuwa na miguso ya kishaitani katika mwili wake. Kwa hiyo hii ni ya nne katika zile sita ambazo leo tumekusudia tuzizungumze. Hii ni ya nne. Kwa hiyo kama na hii itakuwa inakutokea wewe mwenyewe au inamtokea mwanao, na muda mwingine mtu mwenye hali kama hii, maskini Mungu, mtihani sana shehe. Tena kama inamtokea mtoto mdogo ni mtihani mkubwa sana. Ni bora wewe ni mtu mzima, lakini kama itakuwa inamtokea mtoto mdogo, huo ni mtihani mkubwa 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 sana. Lakini sitaki nieleze mengi katika hapo, isipokuwa mtu kama ana hali kama hiyo, basi nimeshaeleza tayari kwamba anaweza akamtafuta ustadhi wa karibu yake ama shekhe akamfahamisha, basi akaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine biidhnillahi taala. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ni ya nne. Tukienda ya tano, ile pale ambapo mtu anapokwenda kulala usingizini, kisha ikawa mtu huyo anakuwa na ishara kama vile anacheka usingizini, maana anaota anacheka ama analia muda mwingine, ama anapiga kelele sana. Ukiziona hizi zinakujia mara kwa mara, unaota unacheka, muda mwingine unaota unalia, muda mwingine unaota unapiga kelele, na hata muda mwingine pengine mpaka ulala naye karibu hapa na kusikia kabisa zile kelele ambazo unapiga, mpaka anakuambia usiku wa jana unapiga kelele sana bwana, au ulikuwa unacheka sana, au muda mwingine ulikuwa unalia sana. Zikikujia hizi mara kwa mara, ndugu yangu, wallahi alazim, chukua hatua, kwa sababu hizi sio nzuri, hizi ni mbaya. Kwa hiyo kama itakuwa zinakujia hizi, basi chukua hatua, kwa sababu zenyewe hizi si nzuri, zenyewe hizi ni mbaya. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tano. Na ya sita Ni pale mtu anapokwenda kulala usingizi, anapokwenda kulala, basi mara nyingi wakati yuko usingizini anakuwa na miayo mingi sana, yani kalala lakini anapiga sana miayo, anapiga sana miayo. Hii kama utakuwa na hali kama hii na mazingira kama hayo, ndugu yangu Muislamu au wewe ambaye usikuwa Muislamu, haraka sana chukua hatua, kwa sababu hali kama hiyo sio nzuri. Hali kama hiyo ni mbaya, ni mbaya sana. Kama mja anamtokea au kama mtu anamtokea, basi ni vyema haraka sana akachukua hatua, kwa sababu mazingira na hali hiyo inakuwa sio nzuri sana kwako kutokea hali na mazingira kama hayo. Kabla kumaliza hapa, kuna jambo nataka nilieleze kwanza. Kuna vile vile dalili au jambo linaunganishwa na haya yanamtokea sana mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Nisikize kwa makini sana, usipeleke mbele video hii. Hii hali haipo katika ndoto, lakini ukiwa na hali kama hii vile vile, basi jua wazi na wewe una miguso ya kichawi, una miguso ya kishaitani. Hali gani? Ya kwanza kabisa ni kukosa usingizi. Unaweza ukawa umekaa nje na jamaa zako mnazungumza, unasikia kabisa usingizi, yaani mpaka mna wengine unazungumza huku unasinzia, mpaka unawaga wale wenzao, jamani, acha mimi nikalale bwana kabisa, unausikia kabisa, yani mpaka macho mazito nini, lakini ukiingia ndani tu, maskini Mungu, yani usingizi hata ulipokwendea hujulikani shekhe. Kwa hiyo unakwenda wewe labda mpaka kwenye saa 10 hivi, saa 9 ndo kwa mbali unapata ka usingizi, na ukishaupata basi saa 12 tayari umeshaamka. Unajikuta wewe kwa siku unalala masaa 2 au unalala saa 1:30. Ukiona una hali na mazingira kama haya, ndugu yangu Muislamu, haraka sana chukua hatua. Wewe utakuwa una miguso ya kichawi ama una miguso ya kishaitani. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inatokea kinyume na ndoto lakini kutokea hali kama hiyo, basi mazingira yake ndio hayo ambayo kwamba tumeeleza hapo biidhnillahi taala. Kikutokea basi chukua tahadhari na kuwa sawa katika hilo ambalo kwamba tumelieleza. Lakini hali nyingine ni ile ambayo mtu anakwenda kulala, lakini mtu huyo anapolala basi wanaamka amka sana usiku, yani usiku mmoja anaweza kaamka mpaka mara 4, akaamka mpaka mara 5. Ukiona una hali kama hiyo na una mazingira kama haya, basi mtu huyo tayari ameshafanyiwa sihiri au ana miguso ya kishetani. Hebu jichunguze, je, hali hii unayo? Jichunguze unapoingia ndani kulala na tabia kuamka amka sana usiku. Jiangalie kama tabia hii unayo na hali hizi unazo, basi haraka sana nenda kawaone maustadhi, waambie na mazingira haya haya haya, ili waweze kukusaidia kwa dua biidhnillahi taala. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inatokea kinyume na hizi ndoto ambazo nimezieleza hapa. Hali hii inamtokea mtu nje ya ndoto, kukosa usingizi kipindi ambacho amekaa hivi na mpiga story na akasikia kabisa na hali ya usingizi, lakini akiingia kitandani usingizi anakuwa haupati. Lakini hali ya pili ndio hii tumeieleza hapa kwamba mtu akishakwenda kulala basi tabia za kustuka stuka sana na kuamka amka sana usiku. Kwa hiyo kama hali hii na mazingira haya unayo, basi inshallah haraka sana ndugu yangu nenda kachukua hatua uweze kujisaidia biidhnillahi taala katika hii hali na mazingira hayo ambayo kwamba tumeeleza biidhnillahi taala. Inshallah mimi kwa leo nitaishia hapa. Kama utakuwa na maoni yoyote, maswali, basi nikuombe unaweza kaacha comment yako hapo chini, maswali hayo tutajibu, lakini nakuomba yaweke haraka haraka, kwa sababu mwingine hii video anakuja kuuliza maswali ishapita wiki moja, sasa itakuwa ni kazi kuitafuta video tena kuanza kujibu maswali kazi, sababu kila siku tunaita darasa lingine, kila siku darasa lingine. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu video ya wiki tatu tena kuanza kutafuta kujibu zile comment zenu. Lakini mada kama hii imetoka kama leo, ukauliza kama leo ama kama kesho, basi ninakuwa na nafasi kubwa sana unakujibu biidhnillahi taala. Inshallah kama una maswali acha comment yako hapo chini, tajibu maswali yako, lakini usisahau vile vile kulike. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.